Hilama hilama hila hilama hilama shiba. Hilama hilama hila hilama hilama shiba.
Ngalewa.
Nyanza, ni kitu gani unafanya? Kwa nini umeruhusu Kitana ateseke namna ile kwenye mikono ya chifu?
Inalazimika Kitana kuteseka. Inalazimika Kitana kuwepo mikononi mwa chifu mpaka pale nitakapotimiza azima yangu.
Sasa ikiwa Kitana ana nguvu za ajabu na ana nguvu za ziada, kwa nini amekubali kuteseka? Kwani ameshindwa kutoroka? Ameshindwa kutoka kwenye mikono ya walinzi na kwenda sehemu pasipojulikana na akajificha kwa muda? Inawezekanaje akakubali kunyanyasika namna ile na wakati ana nguvu?
Pale unapomwona Kitana ana nguvu za aina yoyote, mimi ndo niliyempa nguvu na mimi ndo niliyechukua nguvu zangu. Kwa hiyo Kitana hawezi kufanya chochote.
Na vipi kuhusu usalama wake? Vipi kama chifu akifanya maamuzi ya kutaka kumuua Kitana? Umejiandaje juu ya hilo?
Muda wote macho yangu yanamtazama Kitana. Hakuna baya lolote litaweza kumtokea. Ngalewa, hakikisha mzee Lukindo akija kwako, mwelekeze kwangu.
Faru wa Zamba, mlinzi mkuu wa chifu wa himaya hii. Binti yangu Kitana amekamatwa, yuko mikononi mwa chifu na hataki kumwachia. Na kuomba mlinzi mkuu, fanya kila linalowezekana ili binti yangu aachiwe, kwani jicho langu linaona kwamba msaada mkubwa wewe unaweza ukanisaidia kuhusu binti yangu. Na kuomba.
Mzee Lukindo, ni amri ya chifu Kitana kukamatwa kwa makosa aliyoyafanya katika himaya hii ya Mantale. Hivyo nikiwa kama mlinzi mkuu wa chifu, siwezi kuamua lolote juu ya yale ambayo chifu ameshayaamua. Kitana binti yako amekamatwa kwa makosa ya mauaji na uchawi uliokithiri katika himaya hii.
Mlinzi mkuu, kama unavyofahamu, Kitana mimi ni binti yangu, nampenda sana sana. Napitia wakati mgumu sana kuhusu binti yangu. Na kuomba, mimi na mashamba na mali nyingi tu, niko tayari kutoa nusu ya mali nikukabidhi ili umwachie binti yangu awe huru na mimi roho yangu itulie. Na kuomba tafadhali, na kuomba mlinzi mkuu.
Jasho langu lilimwagika kwa ajili ya kuitetea utulivu wa himaya ya Mantale, na hata damu yangu ilimwagika kwa ajili ya kupigania amani na utulivu wa Mantale. Hivyo nikiwa kama mlinzi mkuu wa chifu, jukumu langu ni kutekeleza yale yote chifu aliyoniagiza. Hivyo sina msaada wowote wa kuweza kukusaidia isipokuwa chifu pekee, na binti yako Kitana amehukumiwa kufa kwa kunyongwa. Nikutakia wakati mzuri.
Mlinzi. Mlinzi. Binti yangu Kitana. Binti yangu Kitana.
Mantale, mtukufu wangu.
Amani iwe nawe Nandela. Karibu Nandela. Sema, nini haja ya moyo wako? Hata nusu ya ufalme wangu nitakupatia.
Nimesikia kilichotokea na nimesikia Ngalewa akisema kwa yule binti hahusiki. Lakini mtukufu wangu, mimi nadhani Ngalewa ameshaanza kuzeeka na hata kupoteza uwezo wake wa kuona sawa sawa.
Unamaanisha nini? Huoni kama maneno yako yanamdhihaki mwonaji mkuu wa himaya?
Nasema hivyo kwa sababu huenda hata Ngalewa anasema hayo kwa sababu zake binafsi, au kuna kitu anakuficha. Na nimesikia Ngalewa na mawasiliano ya siri na Bi Nyanza.
Unasema?
Ndio, anawasiliana naye, na Bi Nyanza ameonekana mara kadhaa kwenye himaya. Ngalewa amekwambia hilo? Na kama uamini, muulize Falu wa Zamba, mlinzi wako mkuu.
Inawezekanaje Ngalewa akawa msaliti kiasi hiki?
Chifu, kuna nini kimetokea?
Hamna tatizo Nandela. Nenda, tutaonana baadaye.
Maginga, leo nimefurahi kukuona katika hali hiyo, na ndo kitu ambacho mimi huwa nakipenda.
Mimi kuna siku nitafurahi kama utaruhusu moyo wako kufanya kazi kupitia akili yako, lakini sio hisia.
Lakini Maginga, mbona unashindwa kutambua thamani ya upendo wangu kwako? Mimi nakupenda. Alafu tambua, mimi ni mwanamke kama wanawake wengine. Nina hisia pia na nina haki ya kupenda. Kwa nini unanitesa?
Usiruhusu hata mara moja hisia kutawala mwili wako. Katika himaya yetu wapo wengi. Hebu kaitengeneze hiyo nafasi kwa mwanahimaya mwingine, lakini sio mimi, kwa sababu mimi sina hisia na wewe na wala sikuhitaji. Kwa nini unashindwa kutambua wakati sahihi wa kufanya kitu chako kikawa sahihi?
Kwa hiyo naweza kukuletea pombe baadaye?
Hiko ni kitu ambacho nakipenda sana. Kwa hiyo hata mbili ni sawa tu. Asante. Naisubiri.
Ahena Mantale, binti wa chifu.
Amani iwe nawe pia.
Inakuwa vipi binti wa chifu unatembea ndani ya himaya bila kuwa na mlinzi? Na unafahamu fika kwamba himaya yetu imechafuka. Kuna vifo na matukio ya ajabu yanayoendelea katika himaya hii. Naomba kufahamu mlinzi wako yuko wapi?
Jukumu la kutembea na mlinzi au kutotembea na mlinzi lipo juu yangu. Hii ni himaya ya baba yangu. Kwa Kwa hiyo nina uhuru wa kufanya chochote saa yoyote na muda wowote. Pale mlinzi mkuu wa chifu.
Lakini pia binti mfalme, unafahamu fika kwamba bado usalama wako ni jukumu langu pia, na ndio maana nikakuuliza hivi.
Kwa sasa ningependa ufanye yanayokuhusu, maana una mambo mengi sana ndani ya himaya unatakiwa uyasimamie. Sawa?
Zemina, sasa unaweza ukatabasamu. Himaya iko salama na yote hayo ni kwa juhudi zangu. Muuaji amekamatwa.
Muuaji? Una maana Kitana amekamatwa?
Ndiyo, Kitana yuko mikononi mwa walinzi, na hivi karibuni ataenda kuulizwa maswali yote na haki itatendeka. Chifu mwenyewe ameniahidi zawadi kubwa kwa kazi hii.
Kwa kweli afadhali amekamatwa, maana siku moja nilikutana naye kisimani. Nilipomuona tu mwili wangu ulitetemeka, nguvu zikapotea. Nililazimika kukimbia. Ni binti mpole machoni, lakini ndani yake ana kitu cha ajabu.
Sasa nitapewa heshima kubwa katika himaya, na chifu amesema nitakuwa mlinzi mkuu. Nilikuwa nafikiri huu ndo wakati sahihi wa mimi kuwa na wewe.
Manyakenda, si heshima, si cheo, wala mali ndizo zinazonishawishi. Moyo wangu tayari ushampenda mtu mwingine.
Nitafanya kila niwezalo hadi moyo wako uje kwangu.
Basi nisaidie kuweka mtungi kichwani, niwahi nyumbani.
Ehe, rafiki yangu, nimekumbuka. Hivi una taarifa zozote kuhusu chifu?
Kuhusu chifu? Kuna nini? Mbona mimi sina taarifa zozote?
Yaani himaya haijawahi kuishiwa vituko. Nimepata taarifa ya kwamba kuna watu wanataka kumpindua chifu kutoka kwenye himaya yake.
We hizo habari umezipata wapi?
Nitazipata wapi pengine kama sio kutoka kwa Manyakenda? Kuna siku nilikuwa nimeenda kukata kuni kule msituni, nikakutana naye njiani, akanipa hizo taarifa. Kuna watu wamepanga njama za kumtoa chifu kwenye kiti chake.
Wewe naye, Manyakenda ni mtu wa kumwamini sasa. Anasifika katika himaya yote hii kwa habari za umbea. Wewe unaanzaje kumwamini sasa?
Lisemalo lipo lakini.
Rafiki yangu, hebu tuache hayo mambo, tuendelee na mambo mengine. Yasije yakatuponza bure tukapoteza maisha.
Sawa.
Umetoka wapi sasa hivi? Ilikuwaje ukaondoka ghafla?
Nilienda kutafuta kuni nje ya himaya mume wangu.
Na mbona hujarudi na hizo kuni? Unajua fika kuwa hali yangu bado haijakaa sawa. Wewe unaondoka tu muda wote bila taarifa yoyote.
Usijali, nimerudi sasa.
Nimekosa kuni sababu ya ile mvua ilionyesha jana, mapoli yote yameloa.
Sawa mke wangu, ila mimi nakosa amani. Mbaya zaidi nimepata maneno kuwa umekuwa na kawaida ya kusimama na wanaume vichochoroni. Hii tabia imeanza lini?
Wananisingizia tu mume wangu. Mimi siwezi kufanya matendo ya ajabu namna hiyo.
Mambo haya yananipatia hisia mbaya. Minza, mimi siko tayari kukupoteza. Usifanye vitu vitakavyosababisha hatari kwa ndoa yetu.
Nakupenda. Ndio maana nipo nawe kwa kipindi chote hicho umekuwa unaumwa. Sikuwahi kufikiria kutoka nje ya ndoa. Kwa nini nifanye hivi sasa wakati umeshapona?
Nandela, kwa nini umemwambia chifu kuhusu Binyanza?
Nimefanya hivyo ili kuongeza hofu ya chifu na kumfanya awe upande wetu zaidi. Lakini kwa nini hukuniambia kuhusu mlinzi?
Mimi ni faru wa Zamba. Yule mlinzi nimemshughulikia ili atupishe kwenye huu ulimwengu, isije kuwa ameshuhudia kitu chochote na mwisho akaja kulopoka.
Umefanya kazi nzuri. Na vipi kuhusu Kitana? Hatima yake ni ipi? Mimi nataka uwawe kabisa ili ijulikane tu shahidi hayupo tena.
Kitana akifa, Kopako atarudi tena na vifo vitaendelea. Unaona sasa himaya imepata utulivu. Ngalewa amefanya dawa zake za kumtuliza Kopako, lakini nimesikia kuwa hajapenda kuona Kitana ametekwa.
Ndiyo, lakini chifu hawezi kumwachia Kitana, maana nimeshamjaza sumu, na pia nataka kumfarakanisha Ngalewa na chifu. Kwa kufanya hivyo, himaya itakuwa mikononi mwetu.
Sawa, nimeelewa. Ila kwa sasa tunatakiwa kumlazimisha Kitana kukubali kuwa yeye ndiye muuaji. Hivyo mpaka atakapohukumiwa, sisi tutakuwa tumekamilisha azma yetu. Hilo nitalisimamia mwenyewe. Ni lazima akubali makosa.
Sawa, nimekuelewa.
Umesikia kitu gani?
Nimesikia mazungumzo yenu juu ya Kitana. Kwa nini mnataka kutesa binti asiye na hatia? Na wewe na mtukufu Nandela mna mpango gani wa siri?
Nyamaza wewe mwanamke. Hujui ulisemalo. Sina mpango wowote na Malkia Nandela. Mimi nasimama kwa ajili yako na ukoo wako. Ulichokiona na ulichokisikia kibaki kuwa na wewe mpaka unaingia kaburini. Endapo nitasikia kwa mtu yoyote, jua huo ndio utakuwa mwisho wa maisha yako. Pia sitaki kuona tena ukiwa unasikiliza mazungumzo yangu.
Ehe, sema, kwa nini umefanya mauaji? Kwa ukaidi huu ni lazima alazimishwe. Mlazeni chini. Ni lazima utasema ukweli. Mlisheni ndani.